Kwa sababu ni kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu wakati Mheshimiwa William Samoei Ruto alikuwa anatafuta kura, alikuja na narrative nyingine mzuri sana, tukaona yeye ameguswa na Roho Mtakatifu mwenye ametoka mbinguni atatuokoa sisi kama Wakenya. Lakini saa hii mama mboga ni Alice Wahome, kijana ya bodaboda ni Aden Duale. Hawa vijana hawa wamama wa bodaboda walienda wapi? Hawa wamama wa mboga walienda wapi? Walisaulika kwa sababu hawa walifanya kazi yao kupitisha president na wakaenda wakasaulika.
Bana nyinyi hamuna ajenda bana. Ndio la serikali bana. Una ajenda.
Kwa hivyo mimi nataka niwaambie Mheshimiwa Ruto kama anategemea kama hawa ndio wamupitisha, ameanguka.
Una ajenda hata hiyo bana.
Kwa sababu mtu kama ule mwenyewe hata hana nyumba ya kulala, analala street, anasema ni two term. Mtu kama huyu ako na akili?
Hebu niangalie bwana.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi,
Mna hakika kweli, mna hakika.
Mimi nataka niseme hivi, mahali popote soko iko ewange mwenda wazimu, huyu ni mwenda wazimu, mumuelewe tu, kwa sababu ni mwenda wazimu.
Mna hakika.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mimi kama kijana Mkenya, na mimi nataka niseme hivi bila kuogopa mtu yeyote. Mimi kwangu, kwa sababu niko na kura kikatiba, niko na haki ya kupiga kura. Kama 2027 mtu wa kwanza, kabla sijaangalia viongozi wengine, ni kuhakikisha Ruto ameenda nyumbani. Hiyo kura yangu moja, kwa sababu alienda kinyume na yale mambo alituambia. Ya kwanza alituambia atarekebisha sekta ya elimu Kenya hii ikuwe sawa sawa. Akakuja na sistemu zingine zinaitwa sijui nini sijui nini nini. So mimi nataka nikuambie Mr. President, wewe ni Mkenya kama mimi. Nimeona kazi imekushinda. Ile kitu mimi tutafanya sisi kama Wakenya, tutakununulia chembe, sirasi ya kwenda kuchunga ng'ombe kule kwako Sugoi, kwa sababu kazi imekushinda. Nikikuja kwa huyu mjamaa anaitwa Riggy G. Riggy G na yeye ile kitu mdomo ako nao ni njaa inamsumbua sometimes. Tuongee ukweli. Kwa sababu yeye wakati alikuwa kwa president, akiwa kwa hiyo system ya presidency, alikuwa deputy president. Kuna wakati alikuwa ametuma signal ya kusema Wakenya lazima ukuwe na shareholder ndio uweze kutambulika Kenya hii. Na mimi nilimwambia kama hiyo mapepo imetoka, ile pepo ulikuwa nayo wakati ulikuwa deputy president, kama madam amekuombea hiyo pepo imetoka, na mimi naomba kama haijatoka tutafute pastor akuombee, kwa sababu ile pepo ulikuwa nao ni mbaya zaidi. Kwa hivyo mimi nataka niombe Wakenya wazalendo, tuko na kazi ngumu ya kufanya 2027. Kila mtu ako na scorecard ya Mheshimiwa William Samoei Ruto iko kwa mfuko, kwa sababu kuna matarajio tulikuwa nayo makubwa sana kutoka kwake, lakini hiyo scorecard inawaomba tuifanyie kazi. Sasa mtihani kulingana na vile wao umeona maisha iko. Kwa hivyo Wakenya tusikuje kulia baadaye vile tunalia saa hii, kwa sababu mimi kama kijana Mkenya nilikuwa mtu wa kwanza kupigia William Samoei Ruto kura, kwa sababu alikuja na manifesto ingine ilikuwa, lakini sijui ni akina nani wanamuadvise, sijui ni akina Ndii hao wenye wanakura wanatapikia Wakenya, sijui ni nani. Kwa hivyo nataka nikuambie Mr. President, wewe ulikuwa mtu mzuri sana wakati ulikuwa unatafuta kura. Tukaona mpaka tukasema baba alikuwa ametuahidi 6,000 kila mwezi. Tukasema hii 6,000 haitatusaidia, tumeona mtu mwenye anaenda kutuinua kutoka chini, kwa sababu alikuwa anasema wamama watainuliwa. Kama wewe ni mtu wa mboga, unakata mboga, utawekewa kioski pale, ukuwa unauza vitu mzuri mzuri zinaenda State House. Kijana ya bodaboda atanunuliwa gari, akuwa anaendesha gari. Tukasema hii 6,000 ni kama ni iwezi tusaidia, lakini afadhali hiyo 6,000 Raila alikuwa anasema, kwa sababu wewe hatujaona hata shilingi moja kutoka kwako. Kwa hivyo Mr. President, nikimalizia, mimi nataka ufanye practice ya kutosha ya kukaa nyumbani Sugoi, kwa sababu Wakenya wameamua, Wakenya wameamua kuhakikisha lazima wakupeleke nyumbani, na mimi nitakuwa mmoja wao wa kuhakikisha Wakenya Tukusanya hata shilingi mbili mbili tatu tatu, tukununulie ng'ombe ya kwenda kukunywa maziwa kule Sugoi. Kwa hivyo mimi naomba Wakenya, naomba Wakenya mahali popote wako, inataka muhakikishe raundi hii kule State House tunatuma mtu mwenye ako na maono na mwenye ako na nia ya kusaidia Wakenya. Na mimi nataka niambie chama cha ODM, chama cha ODM imeenda kinyume na yale mambo Raila alikuwa anaendesha katika nchi yetu ya Kenya. Baba hakuna siku alikuwa anasema anataka power. Saa hii nimesikia watu wa ODM wanasema wanataka power. Baba alikuwa anatuongoza tuelekee Kanani ya ukweli. Saa hii mnatuambia mnataka power, na baba hakuwa anataka power. Kumbe nimekuja kukubali ya kwamba mama yako mwenye amekuzaa, mwenye anapenda ndio baba yake, ndio baba yako. Mwenye anapenda ndio baba yako. Hata akipenda kijana mdogo itakubali, itasidi, itabainika ya kwamba huyu ndio baba yako, kwa sababu mama yako ndiye amekuzaa. Mimi nataka niambie wana ODM, hii ndoa mnataka ishikanishwe na UDA. Leo nimeona mama Gesa Gesa huyu Millie Odhiambo amepost viongozi kutoka Nyanza wamesema wanaenda kuwania viti huko na UDA. Wenye wameenda State House wamepangwa constituency zote za Nyanza 27. Na mimi nataka niulize, hii ODM hii ndio mambo baba alikuwa anaendesha kweli? Eh? Saa hii nimeona Gesa Gesa amesema hiyo maneno lazima tu iangalie ndani. Na mimi nataka niulize wana ODM, msipochunga mtabaki bila chama na mulazimisho muingie UDA kirasmi. Kwa sababu yale mambo nimeona Millie Odhiambo amesema, yeye amesema hatakubali, lakini kuna wengine wanasema wanataka power, wamekubali already. Kwa hivyo mimi naomba wana ODM mahali popote wako Kenya hii, mtu mgeni akikutembelea sio yeye anakupanga, ni wewe unampanga, unamwambia choo ya nje iko pale, mahali unaenda kuchota maji ni kule. Saa hii ODM imeingia ndani ya ODM, ndiye UDA ndiye inapanga ODM. Wana ODM msikubali. Kwa watu wachache wanataka kuharibu chama ya Papa Raila Amolo Odinga kwa sababu ya self interest. Hatutakubali. Kwa hivyo nawaomba wana ODM, mahali popote rais yako, wachana na chama cha ODM tafadhali. ODM sisi tulikuwa tunajua ilikuwa mtetezi, ilikuwa mtu ambaye anaangalia masilahi ya mwananchi. Regardless umetoka wapi, regardless wewe uko mrengo gani, ODM ilikuwa inasimama na wananchi wa Kenya. Kwa hivyo nakuomba Mheshimiwa Rais, tafadhali achana na ODM kabisa, kwa sababu ODM ni chama ya baba. Roho ya mtu inaendanga mbinguni vile tunaamini. Kwa hivyo naamini roho ya Raila Amolo Odinga inawaona wenye wanataka kuharibu chama chake cha ODM. Nikimalizia, wananchi wa hapa, kwa sababu najua nyinyi ni wabunge wa Jeevanjee, nawaomba tafadhali kwa heshima, yale mambo ya vipindi mnafanyiwa hapa ya ujinga ujinga ya kuzunguka Nairobi mzima ya kusema nini maneno ya tutamu haina mwelekeo, tuachane nayo, kwa sababu mnataka kurudisha hii bunge ikose heshima yenye ilikuwa nayo, kwa sababu kuna simu tulikuwa tunapigiwa tunaambiwa viongozi wa Jeevanjee ndio wako street wanasema two term, na sisi hapa bunge inakuanga na mlengo moja kweli? Kiongozi nakuuliza, bunge inakuanga na mlengo moja? Kwa hivyo nataka niambie viongozi wa hapa, hiyo mwelekeo mnataka kuchukua hapa hatutakubali. Kama mumepewa mkule na mkule na manners. Mwache kuharibu jina ya bunge la wananchi hapa Nairobi, kwa sababu hatutakubali hiyo maneno ya upusi na ni ya ujinga na watu hawana akili. Asanteni.
Yes.
Kenya has got a rotten system. William Samoei Ruto inherited a rotten system. We thought he could make changes, but things have not gone the way we are expecting. What is our way forward? Tumekuwa na mapendekezo vile ambavyo tunafaa kuongoza hii nchi. Jambo la kwanza tulisema ya kwamba tunawezaje kumaliza ukabila. Na pendekezo la kwanza ambalo lilikuwa hapa ni kwamba we can make presidency rotational. Initially we had 8 provinces. And then when we make the presidency rotational, we also reduce the term limit. If that is done, competition can be there and efficiency in service delivery can be experienced. Watu wanaongea hapo wakisema mayouth wapewe chance ya kuongoza. The same same youth wako na ideas defending what they love. They were defending what they were given on that particular day. We have hierarchy of needs. Hakuna vile mtu atafikiria mambo ya nchi kama ako na njaa. Na hiyo ndiyo njaa wanasiasa wanataka tukue nayo, ili your decision making ikuwe compromised. Sasa hata saa hii watu wako tu hapa na ideas vizuri, sababu hawajawekewa pesa kwa meza. Wakiwekewa tu pesa hivi, hizo idea zote wataweka kando, watafanya yale ambayo yule kiongozi alikuwa anataka. Sasa youth ambao wanataka kuwa katika uongozi katika nchi hii wako na kazi ngumu, sababu they are being funded by the leaders from the rotten regime. They will worship the leader because that is the piper. They will not sing to a different tune, listen to a different tune. So if we change a way of election, even if it is done through parliamentary, na election ya president isifanywe pamoja na election ya ama governors na MCAs na MPs at the same time. Tufanye elections za MPs ama president kwanza ama ya MPs ikuje kwanza, ili tuweze kupata president ambaye anaweza kufuata katiba. Jambo la mwisho, ningependa kumalizia hii mambo ya ODM. When things started, we asked a very simple question. Does William Samoei Ruto need a united ODM or a divided ODM? Whichever way you take the answer or the response is up to you. But according to me, Ruto wanted a divided ODM. Then, within the divided ODM, alikuwa anataka a stronger side or a weaker side. He wanted the weaker side. We are very comfortable because Edwin Sifuna, the SG, has got the certificates of legit ODM. So Ruto bought a wrong ODM. Sasa, Mr. Speaker, allow such a class to come after me and clarify the information I'm giving. If I have misinformation, please wait for your time and come and speak. The reality is this. ODM was bought, but Ruto, to us, we say it is very fortunate that William Samoei Ruto bought a wrong ODM. Now, they are now singing to us, ask yourself, if SGR inaenda kupita kule Nyanza, na SGR is being launched in different stations, and it is the same same SGR, what is the essence? William Samoei Ruto cannot be trusted. Taking money to Nyanza, we may say yes, come and build roads, do development, because hatimaye akitoka kwa uongozi hatabeba barabara. But this guy has demonstrated that he cannot lead a nation. Baba ask you. Baba aliuliza tu swali tu, hawataki kusikia, who told you? They don't want to respond to such question. Who told you that ODM will not field a candidate in 2027? Alisema, do not subject the party to the things which party have not passed the resolutions.
They don't want to take such kind of statements. They are getting annoyed when you say the truth. So, when you want to address them, you don't become emotional because they will not listen to you. They will either run away, insult you, send goons, because you are simply saying Ruto is a liar. Who is Oburu? Oburu is Raila Amolo Odinga's brother. But the guy cannot inspire anyone. Yes, Oburu has no vision. Bro, as a matter of fact, the person who is giving you a headache before you fall asleep, be it president or the opposition, is Edwin Sifuna. Take it or leave it, that is where we are. So, unasikia vile wanakasirika? Because they are soon getting sifunated. So, I know, Mr. Speaker, watu wamekuwa emotional.
Ni sawa.
Watu wamekuwa emotional.
Malizia.
Pesa yao haifanyi kazi vizuri. Pesa yao inaliwa na watu wanakuja, watu wanaimba one term. Wacha Ruto atoke uongozi, tumuonyeshe jinsi hii nchi inafaa kuongozwa. Thank you very much.
Sawa.
Peter Muraya. And in the interest of time, I'll be very brief. I want to talk about meritocracy. There's something that I want to emphasize called meritocracy. By the look of your faces, Okay.
Angalia kamera, angalia kamera. Hizi zote ni zako.
Okay. By the look of your faces, most of you have participated in several general elections, true or false? Nasema, by the look of your faces, wengi wenu tumeparticipate kwa general elections mob hapo nyuma. Now my question is, for example, 2017, there's that MP pale kwenu ambayo ulitoa kwa sababu fulani, maybe he or she did not perform. 2022 alikuja tena in form of another aspirant, maybe alikuja kama senator, anataka umpe sasa senator. Now my question is, amekuja umpe senator kwa nini? Nini anataka umpe senator? Pale MP ulimchuja, sio? Ulimchuja kwa sababu hakufanya kitu. Lakini sasa after 10 years anakuja sasa kuandaa, amekuja na design nyingine, anataka sasa umpe senator. Ni yule yule, lakini sasa amekuja na position nyingine, anataka kuvie for another senator. Hiyo inamaanisha aje? Tuangalie nasema meritocracy. Hii ni system ambayo una reward power ama status kulingana na venye mtu ameperform, not based on his wealth. Juu kuna wenye wako na pesa lakini performance iko chini sana. Now kuna hii general election inakuja 2027. Naomba to consider all those facts. Tuseme for example, mi ni one term. Mi ni one term. Yes. Nataka tufanye hii consideration. Yes, very very good. Nashukuru. Nasema tukianza pale juu kwa president, tukuje tu kwa MP, magavana, maseneta, tuangalie kenye wamefanya. Kama mtu haja perform, hakuna haja tumpe kura te. Ndio maanisha. I just wanted to emphasize on that. Yeah, thank you.
Ai. Bunge power. Kwa majina ni TJ Junior, incoming MCA Huruma Ward. Yangu the most bana.
Usipokuwa audible ndakatisha time.
Yangu ni machache sana, ni mawili tu. Nataka niongelelee mambo mawili. Jambo la kwanza, nataka niongeleshe watu wa broad based pamoja na Rais President William Ruto kwa mambo ya zoning. Unajua hii mambo ya zoning kwa ODM hii sio jambo rahisi. Nataka niambie party leader Oburu, party leader Oburu, kama hii kitu inataka ku happen kwa macho yako, na tunasema tuko kwa broad base na President William Samoei Ruto, unaona kama tunaenda kukua na chama kweli? Chama ya ODM inaenda kukua. Na hii chama ni chama yenye imejengwa zaidi ya miaka 20.
In one minute. Time inaenda.
Tafadhali youth leader, nenda uketi na President William Samoei Ruto chini. Sisi tuko kwa broad based na hatutaki mambo ya Kutuchanganya akili hapa. Kama ni base ya ODM, wacha ibaki ni ODM. Maanake ODM ni chama kubwa. Kutoka Kwale, Vanga mpaka Nyatike, hiyo ni chama ya ODM, Coast Region yote. Kama President William Ruto ameanza kufanya zoning Luoland, na Luoland ndio ngome ya ODM, inamaanisha hata Coast Region hakuna kitu tutanini. Na hiyo sisi kama watu wa ODM
1 minute, time inaenda.
tunaona kama hii hata hii uhusiano, Mr. President, hii uhusiano mbele kadhi kethre hapa mbele itaharibika. Hatuwezi penda hii maneno bana, hatuwezi taka hii maneno. Mr. President, jaribu uconsider zoning yako. Jambo la pili, nataka niongelelee hii jambo la mafuta. Mr. President, kitu haiwezi fanyika kama hujui. Mimi ni mtu yako ya broad based, lakini kama kitu ni mbaya ni mbaya, lazima tuikashifu. Hatuwezi penda Kenya inaharibika hivi na tunaona sisi kama wanabunge na tutabaki kusema ukweli. Kama kitu ni mbaya ni mbaya. Expert Opiyo Wandayi, wewe ni MP wangu wa kule nyumbani, lakini nataka nikuambie kukutetea ni ngumu. Vijana wako wengi sana. Just a minute. Vijana wako wengi sana, especially Wajaluo wako kwa technical skills, wamesomea mambo na electric. Saa hii venye tunazungumza affordable housing inaendelea. Mimi nikienda kwa hizi affordable housing, manake President William Ruto, kwanza acha nikushukuru kwa kunipa kazi kwa affordable housing. Hizi ma affordable housing nikitembea utapata vijana hawana ajira, especially hao wenye wako na technical skills. Na Opiyo Wandayi, yani kupatia tu kuempower tu vijana, wewe ukiwa na mbadi. Tulia na wewe naongea.
Malizia, malizia ta. Malizia, malizia, malizia.
Mr. President, nataka nikuambie ya kwamba Opiyo Wandayi mahali yako hapo hakuna kitu anasaidia vijana kwa ground. Kitu ya kwanza, Opiyo Wandayi saa hii electric zinafanyika kwa nini? Kwa hizi manyumba za affordable housing. Vijana hawana ajira, hawana capitalization ya kufanya. Tulia nani, naongea dakika moja.
Ah, bro. Watu ni watano.
Just a minute.
My friend, nimekupatia chance, you're not addressing anything.
I'm addressing the nation, tafadhali.
In 30 seconds, malizia na utaye. Tale maliza. And please nikupatia chance, kuanga clear na vitu zenye unaongea.
Opiyo Wandayi, ukiwa na Mbadi, mnafaa mshikane, mwempower vijana wakiwa na organization zao, wafanye supply za affordable housing kwa kazi tofauti tofauti.
Amaliza na watu ni wengi. Angalia ngemi yote.
Hapo sisi kwa ground tutakuja kuwapatia kongole, lakini kama nyinyi mnakula tu na tumbo zenyu, sisi hatuwezi nini.
Sawa, sawa.
Odinga. I only respond to the national youth leader Oburu Odinga. Nothing less, nothing more. Na usiulize because hauna agenda, hauna agenda. I want to say this. I want to say this. As the Bunge la Mwananchi youth leader, I want to condemn what has happened to the former president of Bunge la Wananchi Jeevanjee, Francis Awino. We are in a democratic country, and when things are not going well as we expect, we must speak. And the issue of Mafuta has hit the headline over the last week, si ndio? Now when Francis Awino stood up to speak on behalf of the youth of this nation, alikuwa right. And when he castigated Opiyo Wandayi on the issue of petroleum mafuta ya kuingiza Kenya outside the G2G arrangement, alikuwa sawa. Because hiyo arrangement ingeumiza the country, ingeumiza the public on the prices of petroleum. And when petroleum ina increase, goods and services prices ina increase. Now when he spoke, He spoke to defend the rights of Kenyans. And that is what Bunge la Mwananchi was meant to do. Na tunasema Opiyo must go for arranging to beat the former president of Bunge la Wananchi, Francis Awino. We are saying, William Samoei Ruto, we respect you. We the Nyanza people, we are in broad base. But Opiyo Wandayi must be replaced. Yes, Opiyo Wandayi must be replaced. And he concur that fight, really listen, that fight alileta wakiunganisha na Jalas, the incoming senator of Nairobi ambaye nataka kupeleka Sifuna. Jalas is the next senator, whether you take it to the bank or not. And therefore we are saying, Jalas, with the youth of this nation, kupiga vijana wa this nation, tunakataa. Let me now speak to the nation. Dear Kenyans, ladies and gentlemen, when the transformation of this nation that was delayed 100 years ago is now happening under a visionary leader, a statesman, and a Pan-Africanist, Dr. William Samoei Ruto, we must not speak. No, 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 no. No, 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 no. No. The SHA, listen. Shh, shh. The SHA that is fixing our health sector is happening. Rironi Mau Summit Road and SGR that is to transform our transport sector is happening. Those Kenyans that are running 30,000 and below, hawatakuwa wana pay is happening. SGR that is transform our transport sector is happening. Affordable housing that is giving every Kenyan an opportunity to own homes is happening. In order, hata Kalonzo amekuwa kwa 40 years in leadership, anatengenezewa barabara hapa. Anatengenezewa barabara hapa. Anatengeneza, alipe kwanza ndio tumpe the president of this nation. Mali ya mjane. Shh, shh, relax. Shh, shh, shh. I'm the youth leader of Bunge la Mwananchi Jeevanjee. And when the direction is good, we must follow as youth. We must follow as youth. When the affordable housing that is giving every Kenyan an opportunity to own homes is happening, wana castigate. When CBE that is fixing our education sector is happening, wanaongea. So we are saying,
What is CBE?
Competence-based education. So we are saying that those castigating the projects William Samoei Ruto is doing to progress this nation, they are the enemies of progress Kenya has ever had. Uhuru Muigai Kenyatta, huyu jamaa Kalonzo Musyoka, huyu jamaa Gachagua, they are the enemies of progress Kenya has ever had. And therefore we are saying,
We cannot accept this man to mislead. We cannot accept.
Stop, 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 stop.
Hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali umislead this house.
What's wrong with him?
Hakuna bana.
Haya, acha malizie, malizia.
Wacha nimalizie. Wacha nimalizie. Wacha nimalizie. Wacha nimalizie. Wananchi oye! Bunge power! Bunge power! If something is good, we must recognize. Now, if it is bad, we must recognize. Ruto, William Samoei Ruto is delivering the transformation of this country to where it has to be. And therefore, Uhuru Muigai Kenyatta is even surprised. And therefore we are saying, William Samoei Ruto must be given the second chance.
Mr. Speaker.
What's wrong with you?
Mr. Speaker, what's wrong with this guy? Mr. Speaker, Mr. Time.
Yes, wewe wakati ulikuwa unasema Barasa aongezee. Sawa.
Wacha nimalize.
One minute.
1 minute, oe! Oe! Wabunge oe! Tunasema ground inasema aje? Tunasema wananchi wanasema aje? Sifuna is dividing the youth of this nation and Sifuna must face the law. Tutampatia macho kwa macho kama the youth of this nation. Haezi kuwa anakimbia hapa na wananchi. Ni wananchi wa gani? William Samoei Ruto must begin the second term to deliver the promise he made to this nation, to transform this nation to Singapore. Harambee!